Consortium ya mafuta na gesi Tanzania. Ni muungano wa kampuni mbili au zaidi. Majina mengine wanaita bima mtawanyo. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwa hatua hii. Hii hatua ni hatua muhimu sana. Ni hatua ambayo inafaa kuigwa kwa sababu kuungana kampuni moja, mbili, tatu, mpaka leo tunataja kampuni 22 kuwa na kitu kimoja ni jambo jema sana, kwamba Tanzania ni nchi ya tatu ambayo watakuwa na consortium kama hii ambayo leo punde tu mtaweka saini hapa leo. Ni jambo zuri kabisa. Maana kama tukisema Afrika ziko nchi kadhaa, lakini karibu nchi 52, lakini leo sisi ni nchi ya tatu ambayo tuko na jambo kama hili. Ni jambo la kujivunia sana. Nchini Tanzania consortium ilianza kupata uhitaji mwaka 2019 kuelekea mwaka 2020 baada ya miradi mikubwa kama EACOP yenye thamani zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 3.5 na mradi wa LNG wenye thamani isiyopungua dola za Kimarekani bilioni 30. Miradi mikubwa ya madini na kilimo. Mamlaka ya usimamizi wa bima kwa kushirikiana na Umoja wa Kampuni za Bima Tanzania wameanzisha consortium ya mafuta na gesi ambayo imeundwa na kampuni zisizopungua 22 zinazouza bima za kawaida ili kuunganisha mitaji na kuwa na uwezo wa kukinga vihatarishi vyote vinavyopatikana kwenye sekta hiyo ya mafuta na gesi nchini Tanzania. Consortium hii itakuwa ya kwanza nchini Tanzania na imelenga kukinga vihatarishi vinavyohusiana na mafuta na gesi kwenye mashirikiano yenu ya pamoja, kuweka uzalendo mbele, kuweka maslahi ya mataifa yetu ama taifa letu mbele kuliko maslahi binafsi.
Nguvu yetu kama nchi kwenye sekta ya bima kwa kuwa na umoja huu ni kulinda maslahi ya Watanzania kiuchumi kwa kukuza sekta ya bima na kuongeza pato la taifa. Matarajio yetu ni kwamba consortium hii itanegotiate nchi yetu ipate keki kubwa, ilinde interest za taifa.
Unapoamua kubakisha kiwango cha bima, unapoamua kuandikisha biashara ambazo hazikuwa zinaandikishwa hapa, unaongeza ujuzi wako, lakini vile vile unaongeza uwezo wa kuandikisha biashara nyingine. Halafu unapopeleka insurance nje ya nchi, nilisema kuwa inagharimu karibu 30%.